Upawa, haitakiwi kumtoa mchana kweupe kama hivi. Ni hatari kubwa sana hii. Akipita mtu akiona, hujui italeta shida kubwa.
Aliniomba anataka kwenda kujisaidia, ndipo nikamtoa na pale ulivyoniona ndo nilikuwa namrudisha.
Sawa. Ila siku nyingine akikwambia anataka kwenda kujisaidia, kuwa makini. Hakikisha asikuone mtu yoyote yule. Umenielewa eh? Alafu sasa mimi nataka uende kwao.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Ngoja nikalifanye sasa hivi.
Walai mbona isanda nyeusi, ushawahi kuona sanda nyeusi?
Kelele nini? Sikusikii. Yaani unafanya bebe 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 bebe. Yaani tatizo nini? Ongea dadangu nikusikie mwenyewe na matatizo yangu nimeshachanganyikiwa. Unachanganya bana. Jamani, nimekwambia sikuelewi. Don't speak money. Toa maneno top gear. Unanielewa hapo? Don't speak money, sisikii maneno. Kama watafuta bwana mie mwenzio mweupe. Niache kama mikosi gani? Huku mikosi, huku mikosi, uongei. Au unataka tubako kwa nani sasa hivi?
Ushawahi kuona sanda nyeusi? Walai mbona isanda nyeusi, ushawahi kuona sanda nyeusi? Jamani mbona sanda nyeusi?
Vipi shemeji yangu?
Safi shem.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Maanake nakuona tangia niko kule na kuangalia mwenyewe unatokea huku, yani unatembea umechoka choka, nikasema shemeji yangu au labda ni kwa sababu ya ile hali uko nayo.
Inategemea na hali yenyewe pia inachangia ndugu yangu. Hapa nilipo mjomba wangu amenipigia simu kwa inabidi nimuwahi. Maana sio nimempuuzia bure.
Da kweli. Lakini vipi kuhusu jamaa amesharudi?
Amerudi leo.
Kwa unavyoniambia sasa hivi uko nyumbani?
Yuko nyumbani.
Basi sawa shemeji yangu, mimi naomba nikutakia safari njema, maanake mwenyewe ngoja niende kamsalimie kwa sababu muda mrefu hatujaonana kweli yani.
Sawa.
Haya, haina shida.
Ushawahi kuona sanda nyeusi? Walai mbona isanda nyeusi, ushawahi kuona?
Wewe vipi wewe? Mbona nivutavuta? Ha? Haya, unataka useme nini? Mpaka unaleta nyuma huko. Na nyumbani kwetu unafuata nini?
Kwa hiyo umegoma kabisa kutangaza msiba wa dada yako?
Kwa nini unapenda kushikilia mada hiyo hiyo? Dadangu amefariki, amefariki, amekufa vipi? Umemua wewe?
Unasema dada yako hajafa. Basi niitie na mazungumzo naye.
Mambo haya. Hayupo.
Kaenda wapi?
Hebu nisikilize. Mtu mzima kama yule nimfuatilie ameenda wapi? Inanuhusu nini? Ha? Nimfuate nyuma nyuma nimuulize anapokwenda, inasaidia nini? Bana, sema shida yako. Kama hauna cha kusema, changanya miguu, ondoka.
Kwa hiyo bado unajifanya mkaidi, si ndio? Basi sawa.
Mwangalie mishavu yake. Kaa juza. Nakwambia tena, ukija nyumbani kwetu safari hii na kubaka juu kwa juu, kanga mwekundu, blue bahari wewe.
Karibu.
Asante sana kaka Libwege.
Kama kawaida yako eh. Yaani wewe ukisikia nimerudi tu basi unakimbilia eneo hili ili mradi uje kudoya doya upolo, ubwabwa. Yaani nimerudi muda hata hujapita sana, hata dakika 15 hazijapita na kukuta kibaba kimeshafika hapa. Haya, shida yako nini tena?
Kaka Libwege bana. Yaani ndugu yangu umerudi hata kuniambia kwamba umerudi hamna. Mpaka mimi nimekutana na shemeji huko mtaani kuja kuniambia kwamba kakao karudi, ndio nikawa nimekuja kuangalia hivi.
Ah, huyo ndo katoa boko sasa huyo. Yaani asingekwambia yeye basi usingefahamu kama mimi niko hapa. Haya, shemeji yako ndo huyo kaondoka, tena kaondoka kwa mjomba wake. Hapa hakuna mpikaji. Sawa rafiki yangu. Yaani mimi kukufanya kuwa kama rafiki, kukuweka karibu tu kama ndugu. Basi imekuwa tatizo, basi imekuwa kama ndugu yako. Yaani nikiwepo tumekuja njaa, njaa, njaa. Haya, shida yako nini sasa?
Tatizo kaka Libwege unashika ukalili. Mimi hapa leo sijaja kwa ajili ya kula kabisa. Niko vizuri. Ila sasa kuna shida nyingine ambayo imeleta kwako.
Shida gani? Shida ipi?
Shida iliyonileta Leo bana, wakati natembea tembea zangu huko mtaani huko, nimekutana na dada mmoja hivi simjui anijui. Nashangaa napishana naye hivi anachota nyayo zangu.
Kachota nyayo zako? Nyayo hizo kazichota chota vipi? Kachota nyayo au kachota mchanga wa nyayo sehemu uliyoikanyaga?
Ah, kaka bwana ushaelewa ndugu yangu. Wenzako Kiswahili kigumu hiki.
Sasa kama Kiswahili kigumu, sawa. Achote mchanga unyayo wako, afanye kitu gani, mimi kitu hainihusu. Nenda katafute familia yako, kawaulize kuna kitu gani mlipomkosea huyo binti sijui dada gani. Sawa, mimi hainihusu. Mimi jukumu langu ni kukuona wewe unanibebea takataka zangu na kuachia makoko hapa, naambia shemeji yako akuwekee vitundu viutandu, unakula unashiba, unaondoka kwenu. Majukumu mengine ya kuchota mchanga sijui unyayo hayanihusu. Haya, let's go. Nenda kwenu, nenda.
Kwani kaka kuna sehemu nimekukosea?
Haya, nenda kwenu, toka hapa. Yaani imekuwa shida kaka, imekuwa shida. Kisa kubeba takataka zangu. Wanataka kumweka msukule huyo. Nimelijua hilo lakini sasa nimeshindwa kujitetea hapa. Lazima nilete matani matani kidogo aone kama ananifikiria tofauti, lakini kumbe nishamuelewa. Sasa kwa nini umweke msukule mtu ambaye namfahamu? Ah, hii sitaki, hii yako sawa hii. Lazima nipindishe. Huyu dogo huyu mkarimu tu mwenyewe anakuja kubeba taka hapa, anaenda kumwaga dampo. Shemeji yake anampa makoko hapa, aka safi, mambo yake yanaenda. Halafu leo hata kumtoa kafara, kafanya kosa gani? Nani atakayenibebea taka nyumbani? Mimi sasa hivi nitakuwa ni mpingaji tu. Japo kwa mimi kama wao, lakini lazima niwapinge. Hawezi kumuua mtoto kama huyu.
Twende nyumbani, maana leo bibi hayupo.
Hapana Chau, siwezi kuja nyumbani kwenu. Yaani kwanza bibi yako mimi namuogopa sana, kwa sababu mtaa huu anasifika kwamba ni mchawi. Mimi namuogopa vibaya mno, hata sio mimi peke yangu, hata mtaa huu wanamuogopa sana. Mimi siwezi kuja.
Yaani sio wewe tu, hata mimi mwenyewe na wasiwasi, simuelewi kabisa. Maana kila ikifika usiku, mara atoe tunguli zake, afanye mambo yake ajabu, mimi hata siyaelewi. Ila twende tu, leo hayupo.
Cha usiku, mimi naogopa kabisa mpenzi wangu. Nisikilize kitu nikwambie. Yaani ni bora mimi nikutafutia hata kisimu kidogo, walau tuwe tunawasiliana, sio kwamba mimi nije. Sawa?
Basi sawa, nimekuelewa. Sio simu tu, uje kabisa unioe, maana mimi nishachoka kukaa kule nyumbani.
Nisikize Chau mpenzi wangu, huo ndo mpango ambao nao, kwa sababu ya mambo ya kukutana juu kwa juu mimi nimeshayachoka. Ujue nakupenda sana Chau.
Misotoze.
Duli kibodi kibodi.
Alokuambia uchawi upo anakuongopea, mlingoti wa chuma bendera inapepea, watu hawana huruma usione.
Shikamoo.
Marahaba. Mwambie dada yako hicho anachokifanya atajitafutia matatizo yeye mwenyewe. Hataki kwenda kwa mganga wala hataki kwenda sehemu yoyote ile, ila anachotakiwa kufanya asubiri tarehe, siku na mwezi aliopangiwa yeye kufa.
Kifo?
Ndiyo.
Na wewe ni nani? Ili nitakapomwambia nimwambie ameniambia mtu fulani.
Hautaki kujua, ila mwambie ni mtu tu.
Alokuambia uchawi upo anakuongopea, mlingoti wa chuma bendera inapepea, watu hawana huruma usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona. Matukio ya kutisha kuishi.
Yaani ule muda ulivyonirudisha hapa nyumbani, nimeingia mpaka chumbani kwangu sikumuona mimi mke wangu. Lakini wakati nimejaribu kumsubiria, mke wangu akarudi. Akanielezea vitu vingi sana ambavyo vimemkuta wakati mimi siko hapa. Cha ajabu akaniambia alitapika ilizi nyeusi, katapika ilizi nyekundu na kikaratasi kimeandikwa namba. Hizo namba zilizoandikwa humo, maelezo yake ni kwamba anakufa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu 2026. Binti kutokana na presha yake sasa akaamua kwenda kwa shoga yake, yule mchumba wako yule mtongozaga wewe, Hanifa. Alipokwenda kule kamshauri aende naye kwa mganga kesho. Sasa basi Hapa nahisi kuchanganyikiwa. Maana akienda kwa mganga ataambiwa mie ni nani. Na mimi sitaki ajue kwamba mimi mfu, akishalijua hilo tatizo.
Bwana Libwege, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Hizi changamoto zote ambazo anapitia mke wako, sababu kubwa ni wewe hapo. Nilikwambia toka hapo awali kwamba mke wako akiwa kwenye siku za hatari, huruhusiwi kumuingilia. Labda nikupe mfano mdogo tu. Wewe upo mfumo wa mbwa. Na ukichunguza mbwa wengi wanaokufa barabarani, wengi wao ni mbwa wa kiume. Kwa sababu mbwa wa kiume akiwa kwenye hali ile ya uhitaji wa mwanamke, yaani namaanisha akiwa na nani, si unanielewa? Anaweza akatoka hapa anaenda kumfuata jike Chanika.
Uongo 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 uongo. Kutoka hapa Tabata mpaka Chanika.
Mpaka Chanika. Sasa akishamaliza lile tendo, kwenye kurudi kwake sasa kwamba kaacha lindo huko, papa papa matata yale kapigwa. Na ndo maana mbwa wengi wa kiume ndo wanakufa barabarani.
Ah, naanza kukuamini Kamugisha. Unajua watu wenye ndevu wanakuwaga na akili. Akili si nywele. Hizo nazo nywele lakini laini. Unaelewa? Mimi kuna siku nimetoka zangu hapa nilikuwa naelekea zangu Bima. Nimefika pale kitambaa cheupe pale kwenye lami ile. Nalikuta limbwa limekufa. Ile mbwa lilivyokufa miguu imekaa juu namna hii. Yaani kuna vitu nilikuwa naviona mimi kama nyimbo ya Halima na Chino. Ile ya mduara ile.
Nini?
Kende. Ndio nilipokuja kuamini kumbe wanaokufa ni mbwa wa kiume. Ana makende huyo mbwa, bonge la kende.
Pole sana shangazi. Hili alishawahi kuniambia Ndundulu kwamba we kazi yako kila siku kulia. Tatizo nini? Mimi ndio mzazi wenu ambaye ni mwaleni tangia udogo mpaka kufikia saa hizi. Naomba uniambie tatizo lolote, hata kama likawa la ndani sana la siri, huna wa kumwambia zaidi ya mimi. Tatizo nini? Hata kama mme wako amekupiga, kuna tatizo ndani yake, we nielekeze. Mjomba, kuna hili na hili na hili na hili na hili. Mimi nitakupa ushauri kama mzazi. Tatizo nini?
Sasa iko hivi, ngoja turudi kwenye pointi yako sasa. Mke wako ili aweze kujifungua yule mtoto ni lazima afe. Unalijua hilo. Lakini kuna hili swala la kwamba yeye anataka kwenda kwa mganga. Mimi anapotaka kwenda napajua.
Ah, unapajua? Mimi nakukubali. We ndio mfu mnyapala. Sawa, nisaidie Kamugisha. Maana akienda huko mimi nitakuwa nimefedheheka, hata nijua kama mimi ni mfu. Jau hiyo.
Sawa. Sasa cha msingi hapa ni sisi kutoka hapa haraka haraka kufika kule kabla yake. Alafu tukishafika kule tutakwambia nini cha kufanya.
Basi tuondoke.
Sawa.
Tunaondoka na helikopta au ndege kubwa?
Utajua.
Unaweza kuniuliza nimejuaje mjomba? Lakini nilifuata Hasani na Hasani akanitafsiria yote. Na tukiachana na hayo, kuna bibi alinitokea. Akanigea pesa nikamnunulie sanda nyeusi. Nilipojaribu kuulizia kuhusu sanda nyeusi, nikaambiwa ile sanda nyeusi ni kwa ajili yangu. Nilishindwa kumwambia Ndundulu kwa sababu Ndundulu ni mdogo sana. Na nimekutafuta sana mjomba, lakini kwenye simu nimekukosa.
Mama Chonde. Mjomba, mimi sikatai. Ni kweli ulinipigia, lakini inatakiwa utambue kwamba mi kazi zangu za sokoni. Pale sokoni Tandika pana kelele nyingi, wateja huku na huku, mpaka kuisikia simu kazi ngumu. Lakini sasa ningekuwa na salio ningekupigia. Unasema umetapika karatasi? Hili tatizo mjomba, hili tatizo sio la kulifumbia macho, tena ni kubwa. Mimi na mganga ambaye yupo kijijini, na mganga mzuri tu, na kuomba tuambatane wewe na mimi twende kwa mganga kijijini tukajue hili tatizo. Tatizo hili ni kubwa.
Mjomba, kuhusu mambo ya mtaalamu nishaongea na rafiki yangu. Anifa, wewe tumetoka kuachana muda sio mrefu. Ukiwa toka damu puani na mdomoni.
Sasha, tumetoka kuachana muda si mrefu. Nikakwambia naenda nyumbani kuandaa vitu, nikaona nipitie gengeni, nimenunua mazagazaga niende nikupikia uje ule. Sasa umeniona saa ngapi natoka madamu si puani? Wewe. Shida nini?
Hata kama nina matatizo, Nimetoka kuachana naye muda sio mrefu, tena ulikuwa unatoa sauti nzito.
Hapana jamani. Wewe huyo mtu wako anayekufatafata huyo ashaanza kukupanda kichwani. Yaani amekupanda kichwani mpaka unachanganyikiwa. Eh? Tumekutana saa ngapi? Nyumbani kwangu umefika saa ngapi? Eh? Mimi sijafika. Ndio kwanza naenda nyumbani kupika. Wewe. Tuondoke. Wewe, twende nyumbani tukapike tule. Huyo bibi yako huyo anakupa kiini macho. Twende. Wewe mbona uli? Eh? Au ndo akili yako inawaza tena huyo bibi wako mchawi huko? Na kama ulivyosema kwamba si umeniona mimi natoka damu za pua na mdomoni, si ndio?
Wewe acha tu Hanifa rafiki yangu. Hapa ndipo nimechanganyikiwa. Tulivyoachana pale njiani, nafika tu nyumbani, yule bibi kanitokea. Na akaniambia kwamba ile sanda nyeusi nilionunua ndio sanda yangu ambayo nitakayozikiwa siku nitakayokufa. Nakimbia kule nakuja hapa kwako nakuta nawe unatoka damu puani na mdomoni. Alafu sasa hivi unaniambia eti kwamba sio wewe yule. Yaani Hanifa anachanganyikiwa mpaka anashindwa hata kula.
Kupitia maelezo yako, mimi tayari ushaanza kunichanganya. Na kwa haya maelezo unaonipa, huyo bibi nitakuwa ni mwanga. Yaani kama nilivyokuambia, yule ni mchawi. Eh? Sasa dawa ya mchawi ni mganga. Hakuna dawa yoyote zaidi ya kwenda kwa mganga. Kama inawezekana, kesho asubuhi mimi na wewe tudamke, twende kwa mtaalamu. Kila kitu kitaisha. Kila kitu kitakaa sawa.
Kweli Hanifa? Basi twende.
Sawa basi kula sasa. Mambo yako tena hali yako hiyo, kula ushibe.
Sawa, kama umeongea na rafiki yako atakupeleka, lakini kama hana uhakika mimi nitakupeleka kwa sababu yule mganga kijijini mimi namuamini vizuri sana. Kwa hiyo hapo inabidi uwe umetuliza akili, usiwe na kipapayungu, uangalie. Kama hana uhakika, kesho tuende mjomba kijijini.
Mjomba wangu nimekuelewa. Wacha tuanze kwanza na huyu. Akishindwa nitakujulisha.
Misotozi.
Duli Kibodi, Kibodi.
Alokuambia uchawi upo anakuongopea, mlingoti wa chuma bendera inapepea. Watu hawana huruma, usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona. Matukio ya kutisha.
Kwa vipi sister, mbona sikuelewi unakuja unapiga piga makelele alafu je umenyago na gengeni ukizingatia sasa hivi muda kutoka gengeni bado. Genge umemwachia nani? Hebu fanya. Wewe umekutana nini basi sikuelewi sister, mbona babaje babaje, hebu ongea basi kieleweke basi sister. Ah ah. Ishakuwa noma. Kwanza sister, tulia kwanza chini, tulia. Wewe una shida gani? Mbona babaje unachokiongea kieleweki? Sasa relax, relax basi. Sawa. Ngoja mimi naona ile tatizo mimi siwezi kulitatua sawa mama yangu. Ngoja nikamshtue mzee mmoja anisaidie. Yule anaweza kaelewa nini kimekukuta sawa dada. Usitoke sawa? Tulia, relax, acha makelele.
Misotozi.
Duli Kibodi,
Alokuambia uchawi upo anakuongopea, mlingoti wa chuma bendera inapepea. Watu hawana huruma, usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona.